Sasa huu bidada anaitwa Chidima. Bidada alishawahi kuolewa ndoa ya kwanza, yani aliolewa na mumewe, lakini Mungu akampenda zaidi mumewe. Mumewe akawa amepoteza maisha, bidada akabaki kuishi mjane. Na ilivyokuwa tamaduni ya hapa, mjane kama hatokubali kuolewa na mashemeji zake, maana yake atakuwa kama ametengwa na haitoruhusiwa mwanaume yote kushiriki naye kwa sababu ni mke wa yule marehemu. Kwa Chidima aliishi kwenye hiki kijiji kwa kupambana kuitafuta riziki yake mwenyewe, kwa sababu hakuna mwanaume yoyote ambaye aliweza kumsogelea. Kwa mila na tamaduni zao ni makosa makubwa sana kama mwanaume yoyote atamsogelea huyu binti na kutaka kuwa na mahusiano naye. Binti ikabidi akomae kwenye biashara, maana ndo mwanaume pekee ambaye anaweza akamsaidia asilale njaa na alipe kodi aishi vizuri hapa kijijini. Binti anadili na uuzaji wa samaki. Anapambana sana kwenye harakati za kwenda ziwani, anachukua samaki kambale hawa. Akija hapa inabidi awauze kwa wafanyabiashara wakubwa wakubwa, mama ntilie na wengine wanaotaka kwa ajili ya kupeleka nyumbani kwao kama mboga. Sasa kuna mama mmoja hivi huwa anapita kuja kununua samaki, na mara nyingi akija kununua samaki huwa ananunua samaki kwa bei za jumla, anachukua mzigo mkubwa. Sasa akija mezani kwako, yeye ndo hukupangia bei anayotaka anunue, sio bei ambayo wewe unapanga kuuza kutokana na namna ulivyonunua, uone faida unaionea wapi. Mama leo amepita kwenye meza ya Chidima, anamuuliza Chidima, akataja bei yake. Mama akaanza kumtolea mineno, kweli kwa bei gani? Au samaki unauzia bei hiyo? Bei hiyo mimi nanunua bei fulani. Chidima akasema sitauza. Kwa nini unilazimishe niuze kwa bei hiyo? Mama akamtukana Chidima, akamwambia alione ninavyoongea, hata alikusoma. Sasa kweli Chidima kwenye maisha yake, Chidima hakusoma, aliolewa akiwa na miaka 15. Alafu huyo mwanaume alomfanya akaacha shule akakimbilia ndoa, akafa akamwacha bado ni binti mbichi. Sasa kama akawa amejitia mkosi, kwa hiyo wa kumuoa mwingine hapatikani. Hayo maneno yalimuuma Chidima. Anaenda sokoni huko anasema, mimi naonekana mjinga, mimi naonekana kama nina laana. Kwa nini mimi anione mjinga? Kwa nini mimi kisa kuongea tu Kiingereza ambacho nimechanganya na Kinigeria? Maana wa Nigeria nao mara nyingi wanatumia matumizi ya lugha ya Kiingereza vibaya, kama Wabongo tunavyochanganya Kiingereza na Kiswahili, na wao ndo wanaishi hivyo hivyo. Kwa mtu akiwa ametoka Sikonga anajua Kiingereza vizuri, anamtukana yule ambaye anakichanganya changanya. Kwa mtu anajisikia vibaya, anaona mimi nimedhalilishwa, nimeaibishwa, mimi naongea vibaya, sio mbaya. Nitatafuta pesa, nitarudi shule, nitaenda kukijifunza hicho Kiingereza ili nikijue. Binti akanuia na akaamua aende shule, anataka arudi shule. Alipoteza nafasi ya kusoma akakimbilia mapenzi akiwa na miaka 15. Amefika mbele amegundua kuwa elimu ya msingi, ana miaka 30, anataka tena arudi shule akapambana sekondari, maana alishiaga tu darasa la 7. Kwa kuwa alifaulu anataka ondoke na matokeo ya miaka iliyopita, kama vipi aende akaanze tena sekondari. Alipofika shule akaeleza shida yake na akamwambia huyu mkuu wa shule changamoto ambayo anaipitia ni anatamani sana ajue lugha ili msaidie, maana anaongea Kiswanglish, yani anaongea Kiingereza kilikochanganyikana na lugha yao ya asili, inamchanganya kinoma noma. Anatamani asidharauliwe, asionekane kama hakusoma, na yeye anatamani awe kama msomi ili aheshimiwe kama wasomi namna gani wanavyoheshimiwa. Mama akaona sio kesi, natakiwa utafute nguo za shule, nywele za hivyo hapa haturuhusu, mimi nitakutengenezea mazingira, utakuja kusoma. Sasa wakati binti anatoka hapa ameshakubaliwa tayari kuja kusoma kunako hii shule, kuna mwamba mwingine naye huyu hapa anaingia hapa, naye unaonekana kama wamem kwa mwenzie tu, naye mkubwa mwenzake, maana midevu hii, wewe shule ya nani? Unaona watu wanasoma na ndevu hivi. Kijana anaambiwa na shangazi yake. Sasa huyu mkuu wa shule hapa ni shangazi yake. Unamwangaliaje huyo binti hivyo? Unamwangalia, una vitu vyako vya ajabu ajabu, si ndio? Mwamba anaona taratibu shangazi. Bidada ameshapewa uniform, anaenda kujiandaa na yeye aje shule. Akiwaangalia wanafunzi anawatolea macho. Amefika nyumbani anaangalia uniform, haamini kama kesho kutakucha na mimi niende shule. Binti ni mwanaharakati, alishaolewaga akawa mke wa mtu, kwa hiyo huyu ni mambo yameenda mbele, inabidi ayarudishe nyuma. Hivi unajua unaamka asubuhi maisha yameshaenda mbele, alafu unataka uyarudishe nyuma, urudi tena kuwa kijana na tayari ushazeeka. Ndio binti anachokimbizana nacho. Binti kulivyokucha asubuhi kama kawaida yake amekurupuka, akaziangalia kwanza nguo za shule, akatoka nje akapiga mswaki na akajiandaa haraka haraka. Hapa watu wako shule. Binti naye leo akawa amekuja, japo alichelewa kidogo. Sasa alivyofika kwenda kukaa, unajua darasa zima kama mabinti wote wanaona mbona kama huyu ni mshangazi, mbona kama ni mkubwa kuliko sisi, alikuwa wapi? Ndo anashtuka leo kuja. Watoto wakawa wanamcheka darasani. Mwenzake anamwambia usijali. Akapata shoga yake ambaye yeye aligeuka kuwa faraja, kumsii na kumwambia asijisikie vibaya kwa sababu achukulie poa tu hivi vitu, sometimes asitake kufanya kitu chake kwa kuwategemea watu, atamfelisha.
Binti akirudi nyumbani anakata kitabu. Ni mshangazi huu. Ukirudi nyumbani huu mshangazi unakuja unakata kitabu kweli. Una uchungu na unania sana. Uwe ujue kujua kuongea Kiingereza na uwe vizuri. Ukimkuta mtu anajisomea unashangaa kweli. Unawezaje kujisomea? Mshangazi unajua tu kuhesabu hela, hata kusoma kitabu haujui kwa sababu Kiingereza kimeupiga mshangazi chenga na elimu zetu za Bongo unavyozijua jau. Yaani kwenu umekuwa unafundishwa Kiswahili. Primary umeenda umefundishwa Kiswahili. Eti siku ukiingia form 1 unaanza kufundishwa Kiingereza. Hivi vitu ni vya ajabu. Mimi sijui hata nani anayefikiria hivi vitu mpaka leo bado. Na hiki ndio kitu ambacho binti kinamchanganya. Huko kwao wanaongea lugha zao. Eti ukifika shule unaambiwa Kiingereza. Sasa kwa nini hicho Kiingereza msinifundishe toka nilivyozaliwa ili kisinisumbue? Ndio maana watoto wanaferi kinoma. Sio wote wanaoferi ni wajinga. Mieyusho. Elimu mieyusho. Viongozi wameshindwa kujipanga, waangalie namna gani wanaweza wakaweka mfumo wa elimu ambao utaenda kuwasaidia watoto wasio na feri kijinga jinga. Binti yupo shule anapambana. Anatamani kukijua Kiingereza maana anaona ndo kitu ambacho amekosa kwenye maisha yake kinachosababisha mpaka maisha anashindwa kuyafurahia. Kila anachogusa kwenye pesa kinahitaji Kiingereza, na yeye kwenye mfumo wake Kiingereza kilikuwa kiko mbali. Walitumia lugha zao za Kiafrika na sio Kiingereza. Lakini binti akitoka shule kama kawaida, anaenda kwenye harakati zake za samaki, maana ndo harakati zinazomfanya binti aendelee kuishi mjini. Sasa kuna mwamba huyu hapa anaitwa Kelechi. Kelechi ametolewa mjini ambako alikuwa anaishi na wazazi wake, amekuja kuishi huku kwa shangazi yake kwa sababu Kelechi anazingua sana huko town. Anafanya vitu vya ajabu ajabu mpaka babake ameona huyu mtoto atakuja kwenda jela, bora aje huku kijijini kwanza ajifunze, ajue namna ya kujisimamia na ajue namna gani mwanaume anatakiwa pambane, namna gani watu wanaishi maisha magumu, walau ikawe funzo kwake. Kelechi alivyomuona Chidima shule akawa anamfuatilia, maana anaona huyu ndo mkubwa mwenzangu, memkwa mwenzangu. Anamfuatilia kwenye mitikasi yake, anagundua kuwa binti kumbe akitoka shule huwa anakuja kufanya biashara ya kulangua samaki huku na kuuza. Ndo kazi ambazo binti anapambana nazo. Binti akirudi shule ana concentrate na kile ambacho kimempeleka. Muda wote anajaribu kusoma na kusoma kuna mshinda. Sasa leo Kelechi akiwa ameingia hapa class, binti akamuita na akamwambia, hebu naomba unisaidie, mbona nashindwa kutamka haya maneno? Yanatamkwaje? Mwamba akaanza kumtamkia maneno kwa Kiingereza. Binti anafurahi kweli. Sasa hii kuongea Kiingereza hawezi. Anamwambia hebu soma tena. Sasa mwamba anavyosoma binti anafurahi. Mchizi kwa sababu chini kwa chini alikuwa anataka kumfuatilia udem, kuna namna anamfuatilia, ikabidi ajisogeze kama anamfundisha, lakini lengo lake kubwa ameshaiona hii dodo, ameipenda. Anaona kabisa huu ni walika langu, huu mshangazi mimi, huu mshangazi utanitoa roho. Muda wote mshangazi ukiwa unajisomea, mwamba anasogea, binti naye anapata shoga yake, anasogea, binti anasoma kwa uchungu, muda wote anasoma. Anatamani ajue Kiingereza maana ndo kitu kinachomdhalilisha huko mtaani, na anaona sio kweli kabisa kutoboa bila kujua Kiingereza. Akirudi mtaani kama kawaida, maisha yake ndo yale yale, atafanya biashara apate 100 200, asubuhi kukikucha ajiandae aende shule. Kelechi leo akiwa anaenda shule, anapita hapa anamkuta binti huko kwenye samaki, sasa ameshajua chimbo analopatikana. Wakaja kumsalimiana na akamwambia, vipi, mbona uko huku? Vipi, hauendi shule? Binti anasema mimi asubuhi lazima niamke nije huku ninunue mzigo niuze hata kwa bei ya jumla kwa walanguzi, halafu ndo niondoke shule. Sio maisha yangu yananitegemea. Nguo zako za shule sasa ziko wapi? Ziko pale, njoo basi unisubirie nivae haraka tuondoke. Anamvuta mwamba, wanaenda wanavaa nguo, wanaondoka wanaenda shule. Binti anajitahidi hivyo hivyo, akisimamishwa na mwalimu ajaribu kusoma, akikosea kusoma Kiingereza wanafunzi wanamcheka, wanajifanya wao ndo Waingereza sana, wakati sisi wote ni Wabongo. Wanamcheka mtu ajui kuongea Kiingereza, inakusaidia kitu gani? Wewe mwenyewe mshamba tu kama washamba wengine. Binti akienda kule ufukweni, mchizi anamfuata, wanajaribu kupiga story. Maana kile anachokitaka ni kupata ukaribu wa huyu binti. Anatamani kujua story ya huyu binti 1 2 3. Binti kwa nini anaishi peke yake? Kwa nini yuko hapa? Kwa nini anafanya hizi? Wazazi wake wako wapi? Lakini binti kuna vitu alikuwa afunguki kwa Kelechi. Yaani Kelechi mpaka hapa alipo hajui kama huyu binti ni mke wa mtu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo anaona tu ni pisi moja hivi, ameielewa, iko vizuri, anaona hii tunaweza tukatengeneza maisha. Sasa Kelechi amekaa sana na Chidima, amerudi nyumbani kwa shangazi yake ni usiku. Shangazi akammind, kweli unatoka wapi? Umeanza kujifunza tabia za kijinga. Unajua babako amekutoa kule amekuleta huku ili ujifunze, ujue namna gani mwanaume unapaswa kuwajibika. Umekuja huku unaanza kuzurura, unaenda unarudi usiku, unarudia mimi hapa nyumbani kwangu usiku. Ni bora uondoke uende kwa babako kama unaona hizi tabia zinakushinda. Sijui unanielewa? Leo shangazi akamsamee Kelechi, Kelechi akaingia mpaka ndani. Kulivyokucha asubuhi kama kawaida, Kelechi amekuja mpaka shule na Mwamba naye amekuja mpaka shule kama kawaida. Leo Kelechi akasogea akaja kukaa alipokaa Udem anataka akae naye karibu, maana wameanza kuzoeana, wameanza kuwa marafiki, ni watu wa karibu sana na ni watu ambao mpaka sasa ni kama wanapendana. Binti akipika chakula huko nyumbani, akija anamletea mwamba shule ili mwamba ale. Si unajua unaenda na msosi shule huko hela kununua chakula au na sisi wajasiriamali. Wakati anataka kumpa mwamba chakula kina kidemu kinamuelewa mwamba, kikapiga teke msosi, msosi ukamwagika, kikajifanya kama kinataka kupita hivi yani ehe, unafanyaje? Kwa hiyo sisi siku ile tunakupa chakula ukakikataa, huyu anakupa chakula unachukua, cha kwetu sisi ukaona ni kichafu, cha huyu ndo kisafi. Mbona huyu mwenyewe ni mchafu vile vile? Unataka uchukue chakula chake ndo ukile, si ndio? Jamaa akasimama akamwambia unataka kitu gani? Umechanganyikiwa, si ndio? Akili yako imechanganyikiwa. Kwa hiyo unalazimisha mimi nile chakula chako? Unataka lazima mimi nile chakula chako? Kwa nini nini? Kajaza watoto wakajaa tena. Ukaanza kuwa kushangilia, we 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 we, wapigane, wapigane. Bidada akamwambia tuondoke hapa, mambo yatakuja yawe mengi, muda utakuwa mchache. Sasa mwamba shule si ya shangazi yake, shangazi akaja kumind kinoma. Unagonganisha magari, unaanza kuleta matatizo hapa shule, unataka uwakule watoto wa watu, si ndio? Binti kumekucha leo asubuhi kama kawaida, yupo hapa amepoa kwake. Kelechi tena mbio mbio kaja mpaka nyumbani kwake na binti. Leo ndo mara ya kwanza Kelechi anaingia ndani kwa huyu binti. Alivyoangalia kule ukutani akaiona picha ya binti amekaa pamoja na mwanaume. Kelechi akauliza yule ni nani? Binti akasema inaniumiza sana kumkumbuka. Mwamba akasema we niambie, huenda ina uwezo wa kunifanya mimi nijue wapi naweza nikaanzia kama kukusaidia. Binti akafunguka akamwambia Kelechi huyo ni mwanaume wake. Kelechi akamwambia kumbe ulishawahi kuolewa? Akasema ndio, mimi niliolewa, lakini niliolewa nikiwa mdogo sana. Huyu ndo mwanaume ambaye nilimpenda sana, lakini kuna matatizo yalimtokea akawa amekufa na ikapelekea mimi nikabaki kuwa mjane. Hakika toka mwanaume afe ni kama kuna kitu kimepungua kwenye maisha yangu. Mwisho wa siku nimegundua sina kitu ambacho kwenye maisha mimi sasa hivi ninacho zaidi. Nirudi tu nikapambane na elimu ambayo niliiachaga ili niolewe. Bora nipambane na elimu, huenda ndio inaweza ikanisaidia. Mwamba akamwambia usijali, tuko pamoja. Kama nitaweza kukushika nitakushika. Mwamba akaanza kwenda lesi sana na binti kiasi kwamba binti akienda kule kuchukua samaki, mwamba naye anaenda huko huko. Wanapambana kuchukua samaki walete ili wauze. Sasa unajua hapa kijijini watu wote wanajua kama huyu binti ni mjane, yani mumeo alishafariki. Na tamaduni zao ndio hivyo, mwanamke mumeo akifa haitakiwi kuwa na mwanaume mwingine. Sasa wanaona udogo anavyomsogelea, wakaona udogo mbona anataka avunje, yani anataka akosee. Hajui kama ni makosa makubwa au yeye anajua ni nini. Shangazi asijue hicho. Leo mwamba anakutana na shangazi, shangazi anamuuliza unatoka wapi? Mwamba akaficha ficha, hajamwambia ukweli shangazi anakotoka ni wapi. Kulipokucha asubuhi, mwamba kama kawaida kwa yule binti. Shangazi leo akachungulia na akamuona mwamba yuko nyumbani kwa yule binti, wanashirikiana wote kufanya biashara, sijui wanauzauza samaki, sijui wanakatakata samaki, wanafanya kitu gani. Mwamba amerudi nyumbani, shangazi yake akambana na akaanza kumwambia, wewe ulikuwa umeenda kwa yule binti kwenda kufanya nini? Mwamba anasema ni rafiki yako. Rafiki yako vipi? Urafiki wa mwanamke na mwanaume ulianza wapi? Unataka kunisababishia matatizo hapa kijijini wewe mtoto eh? Hivi unajua kama tamaduni zetu haziruhusu? Yule mwanamke si ni mwanamke ambaye mume wake alishafariki, ni mjane. Unamsogelea wa nini? Unataka uanze mahusiano na yule mjane? Unataka ulete laana wewe? Jamaa anasema mimi sina mahusiano nayo yote. Jamani, yule mimi ni mshikaji wangu tu. Nisitake kubanwa hivyo namna mnavyotaka kunibana. Kwa hiyo unataka tumtenge? Bora uondoke uende kwa wazazi wako. Usije ukaniletea matatizo kabisa hapa, ni bora utoke uende kwa wazazi wako. Mama hajamaliza siku, wazee wa kijiji wamemfuata na wanamwambia mtoto wake akae mbali na yule mwanamke mjane. Tamaduni zao haziruhusu kabisa hiki ambacho yule mtoto anaanza kukifanya. Anaanza kutembea na yule mwanamke mjane, anaenda kulala kwake, anafanya naye mapenzi. Mama anasema mimi sijui kama wameshaanza kufanya mapenzi, ila mimi naona tu ni marafiki. Urafiki wa wapi? Mwamba akasikia akatoka. Akamwambia vipi kwani wazee? Kwani mnataka nini? Shida ni nini? Mimi ndo niliyemfuata. Kwani kuna tatizo gani? Kama tatizo litanipata sitanipata mimi. Yule ni rafiki yangu. Haijalishi kama ni shemeji yako, alikuwa mke wa kaka yako, kaka yako si ameshakufa. Sasa kama kaka yako amekufa, yule binti anabaki anasubiri kitu gani? Kaka yako ataamka tena amtie mimba amzalishe au? Hebu naomba niachwe. Dogo alikuwa mkali kweli. Wazee wanaona mtoto analaana, anakiuka miko. Mtajua wenyewe na miko yenu, miko vijiko. Mwamba kawajibu jeuri, katembea. Bidada anafuatwa leo na huyu mama, anakuja anamwambia binti yangu kimbia, tafuta sehemu ambapo utaenda kujificha kwa sababu wanakuja huko wazee wa kijiji. Tayari wameshambananisha yule kijana, inaonekana wewe unatembea na yule kijana, wakija utakuja upigwe, ni bora utafute sehemu uende ukajifiche. Mwamba akajisikia vibaya, amekuja kupoa huku bichi ambako wanakutana na mchumba, mchumba naye amekuja huku amekutana na dem, wakaanza kupiga stori.
Demu akaanza kumwambia anasikia kuna changamoto kibao zimempata huko. Jamaa akamwambia usijali, washamba tu wale. Alafu mimi si wandafi wala nini. Sisi tumetoka huko mjini tunaona mtu mume wake anakufa leo leo usiku kuna watu wanamzagamua, alafu unasema eti wewe umekaa miaka yote hiyo tukae tunakuache tukuache iwe vipi? Mchizi amekaa na demu mpaka usiku wa manane, anarudi nyumbani kwa shangazi yake, anakuta shangazi amelitupa begi nje. Hamtaki tena mwamba kuwepo. Shangazi, vipi mbona umetupa begi langu nje vipi? Shangazi anamwambia ondoka huko huko. Hauna sehemu yako ya kukaa hapa. Rudi kwa wazazi wako. Basi subiri nilale niondoke asubuhi. Hakuna kitu kama hicho mzee. Wewe ondoka nenda kwa wazazi wako, kuendelea kukaa hapa itakuwa ni ngumu. Mchizi akachukua begi lake, mvua ikaanza kunyesha. Alinyeshewa kinoma, akaona sasa nitaenda wapi? Ikabidi arudi kwa demu, na akaenda akamgongea demu, demu akamfungulia mlango, akampokea, akamweka kitandani, mwamba akalala. Kulivyokucha asubuhi, vipi? Jamaa anasema mwili wangu unachemka kinoma, nahisi kama baridi, lakini mwili ni wa moto, tunafanyaje? Utakuwa na homa. Mwanamke kaenda akachemsha maji, kaja akaanza kumkanda mwamba. Yani alimkanda kwenye kiasi ambacho mwamba mpaka akawa anajisikia vizuri. Sasa ikabidi alale kwanza apumzishe mwili. Shuleni zikaenea habari kuwa wale wanafunzi wawili bwana ni wapenzi na wanaishi pamoja. Yani maanake tunasoma na mtu na mkewe. We, ni kweli ndio yanavyoenea hivyo. Mwenyewe nilisikia hivyo hivyo, umbea tu unaendelea. Na kweli yani bidada akamfungia mchizi yuko humu ndani, amepewa matibabu. Mida hii bidada ametoka kwenye biashara zake, anakuja muamshe mwamba, kila akimwamsha mwamba, mwamba amke. Bidada akaona Mungu wangu ni balaa gani hili? Mwanaume wa kwanza alikufa na huyu kijana wa watu nimezuiliwa hata nisiwe na ukaribu naye, nimelazimisha mtoto wa watu kafa humu ndani. E Mungu ninusuru. Amsha amsha. Akaanza kupiga kelele, watu nisaidie. Mwamba akaamka akamwambia nisamehe bwana, sikujua kama itakuwa hivi. Mwanamke alishtuka kinoma. Akamwambia kwa nini unanifanyia masiala kama hayo? Unajua masiala kama hayo yananikumbusha wapi? Nakumbuka mbali sana yakitokea unanifanyia masiala kama haya. Haya masiala ni mabaya sana. Mchizi kabidi ambembeleze mchumba. Na mchizi ndo akawa amehamia kwa mchumba, anakaa hapa hapa. Hataki kurudi tena kwa shangazi yake wala hataki tena kurudi mjini kwa baba yake. Ameshanogewa na penzi, sasa hivi analidodosa mdogo mdogo, na mtoto alikuwa na upwilu, huyu mume wake amekufa miaka 3 iliyopita. We mwamba ni anaula mzigo kinoma noma, yani oya kilo mbaya mbaya. Mchizi anaenda na mkewe, wanaenda kuvua samaki, wanarudi nyumbani. Ndo maisha ambayo ameyachagua. Kidogo chao wanachokipata kinawasaidia waweke malengo. Kumekucha leo asubuhi, ghafla kuna gari inaingia hapa, imekuja moto. Shangazi nini? Ehe, mtoto wangu yuko wapi? Naomba tuambie mtoto wangu. Mbona hatuelewi tunachokisikia? Mtoto yuko wapi? Jamani alikuwepo hapa, sijui alifanya nini. Ndio maana nikawapigia simu mje. Yuko wapi mwanangu? Mwanangu nilikukabidhi wewe, kama amekushindwa kwa nini usingemrudisha? Unaniambia nini yuko wapi? Sijui labda atakuwa yupo kwa yule mwanamke wake. Watu kwenye gari, twende huko huko. Mwamba yupo kweli kwa mwanamke wake, anakata magogo ya kuni na shoka, wazazi wamefika. Mwamba huyu hapa. Binti anataka kuja akimbia, akamwambia wewe rudi hapo, unakimbia wapi? Mchizi akamwambia demu njoo, usikimbie wala usiogope. Ehe, mwanangu, hebu kuna nini kinachoendelea hapa? Mbona sielewi? Kwa nini uko hapa? Shida ni nini? Eh? Shangazi akasema huyu ndo mwanamke ambaye mimi nishamzuia achane naye, lakini hataki kuachana naye. Ndo amemfungia hapa, hata hataki kurudi mjini. Baba akamvuta mwanae kwanza chemba, akamwambia kwa nini mwanangu? Shida nini? Eh? Kwa nini? Huyu mwanamke mbona umechukua mwanamke huyu mjane? Huu ni kama utakuwa ni tatizo, kwa nini uchukue mjane? Dogo akasema baba, huyu unayemuona mjane ndo mwanamke ambaye mimi nampenda, ndo mwanamke ambaye anamaanisha kila kitu kwenye maisha yangu, kwa sababu ndo mwanamke ambaye amenirusha, amenitunza hapa kwa muda wa mwezi mzima. Yeye ndo alokuwa akinilisha mimi, anatafuta pesa, mimi nakula. Hata nilipoumwa yeye ndo aloninunulia dawa. Huenda usingenikuta hivi kwa sababu niliumwa sana. Nampenda sana huyu mwanamke na ndo mwanamke ambaye mimi namtaka kwenye maisha yangu. Sawa mwanangu, kweli unaweza kuwa unapenda, lakini kwa nini upende mjane? Ndo huyo huyo. Yaani huyo huyo mjane mimi ndo nimempenda na ndo naitaka kumuoa. Naomba baba uniruhusu na uheshimu tu maamuzi yangu, nipe nafasi nimuoe huyu mwanamke. Baba akaona hii kesi ni kubwa, akarudi na kijana wake tena aje angalie itakuwaje. Mwamba akamvuta binti akamwambia usiwe na shaka. Baba akamuuliza binti, unaweza kuondoka na sisi mjini? Maana baba anataka mwanae aondoke naye mjini. Binti akasema sitaondoka mjini kwa sababu kwa sasa hivi nimeanza shule na naona kabisa napata matumaini na naona ndoto zangu za kurudia shule tena zinaweza zikafanikiwa. Kama nikiondoka huenda ninaweza nikatoka kwenye njia. Kwa bado nitalazimika niendelee kubaki hapa hapa. Siwezi kuondoka kwa sasa hivi. Mwamba akatoka mkononi mwa babake akaja upande wa demu akasema, baba, hata mimi sitaondoka mjini, nitaendelea kubaki hapa hapa kwa sababu mimi naye nimerudi shule, naona ndoto zangu za shule kama zinaanza kufanikiwa mzee wangu. Wazee kashikabidi wachemke tu, akaondoka akawaacha watoto hapa. Watoto kama kawaida, bibi na bwana wanashikana mikono, Wanaenda shule kusoma wapenzi. Kuna mtu anasema ingekuwa Bongo mwamba angelikuwa ameshaenda jela. Hawa ni memkwa jamani. Kwani memkwa nao kuna kesi ukimtia mimba si anarudi tu nyumbani, huyo ni mzazi kama wazazi wengine. Kuna mtu anasema kwani mtoto akitiwa mimba mwanafunzi si anarudi shule tena anaendelea kusoma? Kwani ukimtia mimba tena ya pili, wewe ulomtia mimba ya pili umetia mwanafunzi au umetia mzazi mwenye mtoto mmoja? Tukutane kwenye comment hapo. Mimi naitwa Joy, hapa naitwa Movie TAMUTZ. Subscribe, channel, notification bell. Twende Movie Bank 1, kuna kazi huko imepanda. Bye bye.